Yeah, hii ni Ghost Talk Vibe once again kwa udhamini wa SS Codes inayopatikana hapo barabara ya 9 kwa Pangani Road mjini Tanga, lakini kwa udhamini wa GTV Barber Shop ambayo inapatikana opposite na Tanga Beach Hotel, au sio? Yeah, wote mimi na wewe tunajua kwamba uongo ndio ukweli mpya mjini, kitu ambacho kimesababisha magomvi kwa watu kadhaa au baina ya makundi kadhaa ambayo yanajitafuta aweze kufika hatua fulani. Leo tuko na Leon Sambara aka German Shepherd, au sio?
Yes.
Nakwaje mwamba?
Poa sana, ni aje?
Sana bisha nini?
Ah, Mungu anasaidia mzee.
Au sio? Naona afya njema nini?
Kikuwa naona tuko plain.
Nakubali, nakubali, nakubali.
Yes. Eh.
Tuanzie hapa. Unajua unanichanganya. Kuna jinsi ambavyo nakufahamu, au sio?
Yes. Mm.
Alafu kuna jinsi ambavyo nimeingia kwenye profile yako ya Instagram leo, nimekuta ni ambassador wa magari used Dar es Salaam.
Mm. Mm.
Alafu nikaona mwamba au mwamba mpelelezi nini? Mbona kila sehemu yupo, unajua? Em tueleze kuhusu hapo kwanza.
Ujue nataka nikwambie kitu kimoja katika maisha.
Yeah.
Wanasema kwamba maisha lazima upambane.
Nakubali.
Na siku zote wazazi wanasema kwamba kuwa uyaone.
Yeah.
So kwamba kuwa uyaone ni magorofa. Unakuwa ukiwa unajitambua lazima unahitaji ufike pale. Sio, unanielewa bwana?
Naam, naam.
Na kuniona mpaka kuwa Magari Dar es Salaam kuwa balozi, kwamba dream yangu nahitaji kupata pesa ambayo iko halali.
Nakubali. Nakubali.
Ni kweli sasa hivi ni balozi wa Magari Dar es Salaam
Naam.
na nimeteuliwa, sio kwamba nilibahatisha, hapana. Sababu mimi ni mwigizaji wa filamu za Kitanzania
Naam, nakuelewa. Nakuelewa.
na mimi ndo niliapply, sio kwamba nyewe walinifuata kwamba tunahitaji uwe balozi wa Magari Dar es Salaam.
Naam. Naam.
Mimi niliapply kwamba nahitaji kuwa balozi wa kampuni yenu kwa sababu naona nina kitu,
Naam. Yes.
na wenyewe wakaona nina kitu wakanipa nafasi.
Naam, naam, naam.
Na ni kampuni ambayo sasa hivi inafanya vizuri sana katika uuzaji magari pamoja na kununua.
Nakuelewa. Naam.
Na hata wewe Chuma ukitaka gari, hata kusema unaweka kidogo, unawekeza kidogo kidogo, wanakupa nafasi mkuu.
Naam, naam, naam. Naam, naam. Nakubali.
Na maisha yanaenda, nashukuru Mungu.
Nakubali. Na ile biashara ya viazi imekaje?
Na bado naendelea.
Au sio?
Hiyo nimempa mke wangu Mama Aneti yani.
Au sio? Naona kama vile pesa haikutoshi mwanangu.
Ah, so itoshi Chuma. Mimi nikwambie kitu kimoja bro.
Eh. Ah.
Mimi sasa hivi na mke.
Nakuelewa.
Na unajua nimeoa muda mrefu tokea mwaka 2017.
Nakuelewa.
Na nina watoto watatu.
Naam.
Thamani yake sasa kama una bilioni 5 au 6 Chuma.
Nakusoma.
Kwa lazima nipambane, mke wangu aishi vizuri, watoto wasome vizuri.
Yes.
Kwa hiyo ndio maana kila siku nafikiria mifumo mipya. Kwa sababu nafanya biashara ya kiazi, nikiangalia bajeti yangu kwa wiki, kwa sababu kiazi unaingiza kila wiki.
Naam. Naam, naam.
Tena bajeti ambayo unaingiza hii labda sasa hivi inafuata kula kwa watoto.
Naam.
Kusoma,
Naam.
mke kupendeza, kwa sababu maneti ile apendeze Chuma, labda nitafute wigi ya 300,000 200,000.
Nakuelewa. Nakuelewa vizuri.
Na kuna uzinduzi wa filamu Day to Day. Unajua Tanga muda fulani ilichangamka.
Naam, naam, naam.
Kuna filamu ya Amanda mimi niliigiza.
Naam, naam. Naam.
Kwa hiyo niingie pale na mimi pia nikaona kwamba kweli Chuma amefika na mke mzuri.
Nakubali, nakubali. Nakavaa vizuri pia.
Na akavaa vizuri, ilikuwa ni best film.
Yeah. Nakubali, nakubali.
Nakumbuka filamu moja inaitwa Matuga alifanya Daisha Mtangi.
Naam, naam, naam.
Sasa unafika pale sawa, unahitaji kumuona Mjerumani au Leon Sambara amefikaje leo?
Nakubali.
Lazima mama apendeze Chuma. Kwa biashara ya kiazi Chuma haiwezi kutosha.
Nakuelewa, nakuelewa.
Kwa lazima niongeze miradi na miradi ili mwisho wa siku mke wangu afurahi na familia yangu ifurahi.
Naam.
Mimi nishamaliza Chuma.
Naam, naam, naam. Mwenyezi Mungu akujalie ufike unapopataka ndugu yangu, maana spidi yako sio ya kitoto. Kwa kufika ni lazima kwa kudra za Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa mkuu. Amina. Yes bro, nashukuru sana.
Yeah, Sultan. Huyu ni mwenyeji hapa Tanga, au sio? Najua pale milimani kwa mastaa ndo umetoka wewe. Ushaona German Shepherd fulani. Ushajua. Unaweza ukaniambia ni kwa nini viwanda vingi hapa Tanga ikiwemo bandari wameajiri wanawake kwa wingi kuliko wanaume? Sababu kitu ina utata ndani yangu, nikasema acha nikuulize kwa kuwa najua leo nitakuwa nawe.
Bwana, nashukuru sana kwa swali lako brother.
Yeah.
Unajua kitu ambacho kipo Chuma,
Naam.
katika ukweli ambao upo leo, wewe kaka mkabidhi duka mwanamke,
Yeah.
mwambie naondoka miezi mitatu,
Naam.
nikute faida yangu na mtaji wangu utaukuta.
Naam.
Nikisema hivyo nikimaanisha kwamba wanaume tuna mambo mengi bro, na matumizi mengi. Ndio maana sasa hivi Chuma, wazee wengi wanatamani kwamba kuzaa watoto wa kike, kwa sababu mwanamke hata akiolewa anafikiria familia yake. Ila Chuma, mimi leo nikizaa mtoto wa kiume atafikiria kwamba sameoa, atafikiria mwanamke wake, familia yake inaishije Chuma.
Yes.
Mwenyewe point yangu Chuma, wanaume tuna mambo mengi, kwa sababu ibada hii Chuma ni ya muda mrefu, kwa kipindi cha Julius Kambarage Nyerere,
Naam, naam. Yeah.
unaelewa?
Naam, naam.
Kwa mpaka kufikia leo hii mkuu, kwamba watu wazima wa zamani wamefanya research.
Yeah.
Kwa sasa hivi tukiwapa Wajerumani au wanaume itakuwa mambo mengi. Kila mtu wa kike waliona kabisa kwamba wameweka watu wawili katika baba katika sehemu fulani, mambo mazuri.
Mambo yatakuwa
Wameongeza watatu, mambo mazuri. Wanne, mambo mazuri.
wanasema kwa watoto wa kiume sababu zinakuwa nyingi sana, kuchelewa mzigoni, sijui nini, mara akifanya kazi leo, kesho akipata hela siku tatu haji kazini na vitu kama hivyo, sio?
Sasa mimi nakupa mfano leo Chuma, mimi kuna muda napata mpaka milioni 2, nampa mama 300,000, 17 4 days imeisha.
Naam. Mashallah. Naona bwana. Yeah, German Shepherd. Back to the business ni kwamba nikikutajia au ukisikia Kanumba na Ray wametajwa kwa pamoja, kitu gani kinakujia akilini cha kwanza?
Kiukweli kwa upande wangu
Naam.
kuna muda najisikia furaha na kuna muda najisikia huzuni, kwa sababu ni watu ambao wametufanya mpaka leo
Naam, naam.
tumepata kipato ambacho kinatufanya tuishi.
Ni kweli.
Ila huzuni unakuja wapi?
Naam.
Kanumba amepumzika mbele za haki.
Naam.
Sawa, nashukuru Bazali bado anapambana kwa upande mmoja au mwingine, kwa sababu bado anataka kuhamisha watu kwamba ye yupo bila Kanumba, lakini amefanikiwa kwa upande mmoja au mwingine.
Naam.
Lakini kuna muda naumia sana bro, na mimi mpaka leo Kanumba angekuwepo itimizi kwa kuna bato kubwa na sisi tungefika sehemu fulani.
Naam. Naam.
Lakini mwisho wa siku tunashukuru Mungu kwa kila jambo, kwa sababu kila alipanga Mungu ana makusudi yake.
Ni kweli. Ni kweli.
Leo yupo, tunashukuru Mungu bwana atusupport, tunaona anachokifanya. Unajua kuna muda hata tukienda katika reality kwamba wanasema kwamba kuna baba na mama, si ndio?
Naam. Yeah.
Alafu kwa bahati mbaya baba anapumzika, anabaki mama.
Yeah.
Yeye anatupa faraja.
Nakuelewa.
Waliopakalia anatupa faraja kwa sababu tuna upeo wake.
Nakuelewa.
Simaanishi kwamba leo ni mama,
Yeah, nakuelewa, nakuelewa. Nakuelewa, nakuelewa.
Tunazungumza katika zile hisia ambazo tunasema bwana Bazale yupo, tunatuona vitu vyake, kwa tunaona vitu vyake anavyovifanya, basi tuna asante Mungu kwa kila sababu, kwa kila jambo.
Yeah. Naam.
Yes.
Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi ndugu yetu Kanumba, lakini wale jamaa walikuwa na beef baadaye, walikuwa kama hawaongei kabisa kwenye hilo battle, sio?
Brother, nataka nikwambie kitu kimoja katika maisha, hakuna binadamu aliyokamilika.
Amen.
Sio, unanielewa?
Ni kweli.
Brother, mimi kuna muda mimi naulizwaga. Kuna siku nakuwa niko na brother Jim Mafufu, tukashuti Panguso.
Ndio. Ndio.
Kwa siku aliniuliza, niko naongea na mama Aneti, mama ni mke wangu.
Naam.
Maneti vipi poa? Basi tukaongea sema ah, kaambia unapataga muda wa kugombanaga na mama Aneti?
Naam.
Nilicheka sana, akamwambia brother, hata vikombe vikiwa kwenye kabati huwaga vinagongana.
Yeah.
Kaambia brother, kuna muda vita huwaga zinatokea. Ataongea hata siku mbili, lakini akija mgeni ananikumbatia na tunaongea.
Naam. Naam.
Si unanielewa brother? Kwa hiyo kuna upande wa bifu ni kawaida, kwa sababu katika reality Ray ndo alimnyanyua Kanumba.
Nakupata. Nakuelewa.
Na kuna muda katika upambanaji kwamba kuna muda Ray lazima akubali ukubwa wake.
Nakuelewa.
Na unakuta kama Kanumba naye kuna grade fulani alifika akataka kujifanya yeye zaidi ya naba ya Ray.
Yeah.
Unaelewa Chuma? Lakini labda mimi nachokiamini mkuu kwamba inaweza kuwa ni bifu ya kibiashara.
Nakuelewa.
Unaona mimi mpaka leo Alikiba na Diamond wana ugomvi.
Ah.
Tusiingilie huko sawa.
Yeah.
Lakini iko moyoni. Lakini mwisho wa siku game ilienda ikazidi kuwa nzuri.
Naam. Nakubali.
Kanumba kabla akufa wiki mbili zijazo alikuwa aruke Marekani.
Zilizopita actually. Wiki mbili zilizo, yani okay.
Yes, wiki mbili zijazo kwenda Marekani, kwa bahati mbaya akafa. Na alinipigia simu sababu alikuwa ni rafiki yangu sana Kanumba.
Naam. Naam. Nakubali. Ukiachana na Kanumba na Ray, tumeshaona hapo kulikuwa na beef, au sio? Tunakuja kwenye upande wa music. Upande wa muziki kulikuwa na Steve 2K na producer Castro, sio? Nakumbuka ilikuwa zile zile, wakachomana visu wakaondoka, mmoja akaenda mochwari, mmoja akaenda kituo, au sio? Ikawa imeenda hivyo. Kwa hiyo tukiangalia pale kwenye Kanumba na Ray inaonyesha palikuwa na mvutano, kwa sababu nakumbuka walikuwa wapigi story, yani walishafikia hapo kutoka kupiga story. Tunakuja kuangalia Steve 2K na Castro, kulikuwa na changamoto, wakapigana visu kama ambavyo nimeongea awali. Umeshaona? Tunaongelea beef. Inaonyesha kama sanaa inaendeshwa sana na mabifu. Of course hata wafanyabiashara wa kawaida, wasambaa, wakinga, nani wanakuwa na mabifu, lakini sio kama haya. Umeshaona? Ni kama vile bifu hizi waga zinaisha pabaya sana. Wewe na Lucky mna bifu?
Jamaa wewe mnafiki wewe.
Yeah.
Chuma utaniua mimi Chuma. Takufa mimi Chuma. Mimi Lukelukamo si ndio ndugu yangu mwigizaji huyu Chuma?
Naam, ndugu yetu kabisa huyo. Big brother.
Ah, mimi na yule baba hatuna bifu Chuma.
Safi. Mbona vitu vingi katikati mwanangu?
Huyo kushikisha kitu kimoja. Yule bwana Luke.
Yeah.
Huyo bwana Chuma katika maisha sasa kila mtu ana uchizi wake.
Naam.
Afu uchizi unazidiana.
Naam.
Unanielewa Chuma?
Naam.
Unajua katika maisha brother,
Yes.
nataka nikupe kitu kimoja kikubwa afu utanielewa.
Nakuelewa.
Sisi tumezaliwa watu watatu.
Nakubali.
Dadangu wa kwanza yuko Sweden.
Ndio.
Wa pili mimi.
Ndio.
Mdogo wangu wa mwisho yuko Handeni.
Ndio.
Kuna muda mdogo wangu nikikosea huwaga ananichana.
Nakupata vizuri.
Mimi namsikiliza.
Naam.
Si unanielewa Chuma?
Naam.
Sasa Chuma yule naye pia anapenda sana ukubwa.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Anaupenda sana ukubwa sana.
Ukubwa. Yes.
Lakini mwisho wa siku mimi na Lucky hatuna ugomvi Chuma.
Nakubali.
Wewe tukutanishe hata sasa hivi, wewe kaa pembeni hapa, yeye akae hapo tukae hapa.
Sasa ndio yale yale mambo uliyosema kama baba na mama wakija wageni na kwa hivyo.
Yes.
Sasa nyinyi wenyewe mioyoni mtuambie mambo ya mioyoni.
Yaani Chuma hata nikusema hivi hata kwenye page zangu za Instagram kama hizo hii unasema kwamba hii interview ukaigeuza ukaingia kwenye maskini ukagusa gusa kwenye maiti hivi.
Naam. Naam.
Anaita mimi mwalimu.
Nakubali.
Sasa hivi kuna tamthilia moja kubwa sana inaitwa Jia.
Ndio.
Ananipigia simu, nina comment, ita mimi mwalimu.
Ndio. Naam.
Kwa mimi ni mwalimu Chuma.
Naam.
Yaani sio kwake tu.
Naam.
Tanzania nzima. Unajua katika maisha Mungu aweze kubariki vyote.
Naam. Amen.
Katika ukweli
Naam.
mimi namuona Lucky ni mwigizaji bora kuliko mimi.
Naam.
To be honest, kwa upande wangu mimi.
Naam. Yes.
Ila kuna siku nilikuwa nanyoa pale Baba Shop Untouchable.
Naam.
Kwa dada mmoja aitwa Mama Karo.
Ndio.
Aisha kwenye bwana, unajua kuliko Lucky.
Yeah.
Hebu nimwangalie nyuma yangu hivi kwa nafanya massage.
Naam.
Kamwangalia hivi. Kasema yule babu ananipenda afu mimi nishaoa. Si unanielewa Chuma?
Yeah.
Lakini katika Chuma waigizaji ambao mimi nikisema moyoni the best kuliko mimi yeye yupo. Kwa sababu ana experience kubwa sana. Na ana akili kubwa. Hiyo Chuma atakata kuwa hata daktari, haitakiwa kuwa hata daktari.
Nakubali.
Akili imezidi kidogo, kipa katoka kidogo, akili imecheza. Chuma ana uwezo mkubwa sana.
Naam. Nakubali.
Nataka kulia Chuma.
Tulia babu we. Tulia bwana, tulia.
Chuma unajua nikwambie kitu Chuma, unajua ana uwezo mkubwa sana.
Yeah.
Kichuma kidogo kiweza. Nikwambie kitu brother.
Naam.
Unajua Rukia na performance kubwa sana Chuma.
Sikupingi, sikupingi.
Lakini shida kubwa Chuma, kipa katoka, yani kuna shida sijui labda amerogwa au vipi Chuma. Yaani kuwa naumia kwa sababu sikuwa mnafiki brother.
Naam, naam.
Ni kufika hapa naye pia na mchango wake.
Nakubali. Nakubali. Nakubali.
Sikuwa mnafiki Chuma.
Naam.
Kuna mtu anaitwa Mchuzi.
Naam, naam.
Mchuzi amepata lafuzi ya Kisambani kwa ajili yake Chuma.
Nakubali. Nakubali. Mchuzi Mgosi sio?
Yes.
Naam.
Na mimi pia nam appreciate kwa sababu nimuita kuna movie moja inaitwa Nganile.
Naam, naam.
Kwa sababu gani? Nilimuona kwenye filamu ya brother Lukei.
Naam, naam.
Lakini shida kubwa ambayo inamkosti yeye, kuna muda ana force ukubwa, lazima watu waone unachokifanya.
Naam, naam.
Afu wao appreciate unachokifanya.
Naam. Sasa
Mimi nisikize brother, mimi naweza nikasema kwamba Lukei akawa ni best kuliko mimi.
Yeah.
Lakini yule dada aliniambia kwamba unaigiza kuliko Lukei. Mimi naona yeye ni bora kuliko mimi.
Yeah.
Lakini abzeni brother, naweza kama mashabiki wengine wanaona mimi ni bora kuliko yeye.
Yes.
Ni kama leo brother, tuende katika ukweli. Watu wanasema Alikiba anajua sana kuimba. Lakini leo Chuma Diamond kwa umaarufu, best musician is best Africa.
Naam. Naam. Naam.
Lakini kwa upande wangu mimi nasema brother Lukei is the best.
Amen. Amen. Wachache wanaweza kuongea hivyo.
Ndio. Na sina bifu naye yule brother.
Naam.
Hata ukiingia kwenye page yangu ya Instagram akinipigia simu, wewe Chuma unanionaje? Niambia brother naona. Yeye mimi pia ananiita mwalimu.
Naam.
Sasa mimi na diploma performing art Bagamoyo.
Nakubali, nakubali.
Lakini hapendi kwamba brother mimi sina bifu na Lukei.
Naam, naam.
Tunaongea, tunafurahi. Kuna sasa nikamsahau akapiga simu hata saa 6 za usiku Chuma.
Naam.
Wewe Chuma vipi? Umeonaje jia? Na brother naona kitu kikubwa sana.
Yes.
Kwa ni hivyo mkuu.
Kwa kuwa umeongea kwamba wewe una tatizo na yeye, iko wazi kabisa, moja kati ya watu ambao wanashikilia sanaa ya uigizaji Tanzania, au sio? Pengine hata Kenya, kwa sababu Kenya hawatuambii kitu kwenye swala la sanaa ya uigizaji, tunawaficha pakubwa. Kwenye music pia tunawaficha pakubwa, ushajua. Lakini moja kati ambao wanashikilia hizo nguzo hapa Bongo ni pamoja na wewe na Lukei. Sasa mashabiki nikiwemo mimi, au sio? Hatufurahi kuona inasemekana kwamba wewe na yeye mna bifu, wakati wewe na yeye mfano mkapiga zenu movie afu mkaileta pale Majestic, watu watatafuta pa kukaa, yani zile siti 500 zitakuwa hazitoshi. Ushanielewa? Mkifanya movie pamoja mkaipeleka sokoni inaenda, ushajua? Tofauti na hizi bifu, kwa sababu ukiangalia mfano tulikoanzia kwa Kanumba na Ray, sawa? Kanumba alivyoondoka, Ray kimya, kaja kufunikwa na watoto wengine, na kila utakapoenda wanamtaja Kanumba. Umeona? Lakini kama wale wawili wangekuwa wanafanya kazi pamoja, ni wazi wangekuwa wameachana zile njia. Ushajua? Kwa sababu hatujui nani anatangulia, na kifo ni ahadi. Ushajua? Kwa sisi kama mashabiki, wito wetu ni kwamba wewe na ndugu yetu Lukei mkae pamoja, mfanye kazi pamoja. Hata watu waliozaliwa nyumba moja yani, au mapacha kabisa wanagombana. Ushajua? Kwa tofauti tofauti haziishi, lakini kikubwa lazima kuweka target nini? Target sisi ni kuipeleka sanaa mbele. Back in the days tulikuwa tunalaumu mzee Bauj, sijui Ticha Siagi, nani nani, lakini sasa hivi wakulaumiwa kuhusu sanaa ya Bongo hasa upande wa Tanga ni nyinyi wawili, kwa sababu nyinyi wawili ndio vinara. Okay, wapo wengine sikatai, kuna Mchuzi Mgosi, kuna nani Shamtangi na wengine kibao ambao tayari mnaendaenda huko mbele, yani kwamba tukitaka watu ambao wanaenda mbele ndio hao wao wapo, lakini hasa nyinyi wawili, na hao wengine wanakubali kwamba nyinyi wawili mko front forward, ushajua. Kwa hiyo unafikia wakati nyinyi inabidi mfanye kazi pamoja, tuachane hizi za kuvimbiana. Tunaelewa mwingine kaonekana sana kwenye chupa, mmoja kaonekana sana kwenye TV, mwingine kafanya kazi sana kwa kuwaweka watu wafanye kazi, ushajua. Iko hivyo. Kwa mmoja anawezekana asionekane, hajaonekana sana kuliko mwingine, ndio maana mwingine akaonekana bora kuliko mwingine, lakini mwenye uwezo ni mwingine. Lakini yote kwa yote, akichukuliwa mwenye kuandaa kazi nzuri, akichukuliwa mwenye uwezo mzuri au alionekana sana na anayeweza sana kuandaa kazi, wakakaa pamoja, tunashukuru baadaye.
Bado kwanza nataka nikwambie kitu kimoja, ndio maana mpaka kesho Lukei waga ana respect.
Yeah.
Naam.
Mimi brother Ruke kanizidi kwenye kuigiza tu, mimi nachokiamini mimi.
Naam.
Na mimi najua brother anaigiza kuliko mimi.
Yes.
Ingawa kuna mashabiki naonana nao wananiambia mimi naigiza kuliko yeye, lakini mimi sikiamini kwa sababu tayari ni rafiki yangu.
Naam. Naam.
Sio mimi labda ni mwanangu, utamsifia Ruke kuliko mimi?
Naam. Naam. Ah, ni ngumu.
Ni uongo.
Yeah.
Utanisifia mimi, wachuma unajua sana kuigiza.
Yeah.
Lakini Ruke anazidi kwenye kuproduce filamu, kwenye kusambaza filamu,
Naam.
kwenye DSTV, Azam, kwenye app, yani anigusi popote.
Naam. Naam. Naam.
Atakuja kesho mtamuoji, akisema tukutane wote, wewe kaa pale pembeni tuongee mimi na yeye. Na kuna kusafiri, kuna upande wa sanaa, yani baba zangu labda atasafiri.
Nimeona ngoja, nimeona ulifikaga hadi Norway, uko wapi, uko Ethiopia, manini, uko Sanaa imekupeleka huko.
Ile niko Bagamoyo, sijaanza hata kuigiza.
Unaona bana?
Alafu nakupa kubwa kuliko sasa.
Yeah.
Mimi naanza kuigiza kuliko kabla Ruke. Mimi nimeanza kuigiza Tanga TV brother 2000 na ngapi, 2005 kizunguzungu. Yaani kama itafika ambayo utaona niko naigiza Jambazi Chuma 2005.
Amen. Yeah, bro.
Kwa tuko mimi Bangala Bagamtemi tuko tunabishana, watu wakacheka sana.
Naam.
2005 Ruke kipindi kwa golikipa Chuma na Daka.
Naam, naam, naam. Kopa alikuwa golikipa au vipi?
Mwamba.
Eh bwana.
Lakini is the best actor kuliko mimi.
Yeah.
Lakini tukienda kata kunifuatilia vizuri, hata tusema Tanga hii Tanga tukaenda Tanga vizuri. Mimi mzidi tu marehemu Majuto baba yangu kipenzi namkumbuka mpaka kesho. Kuna mzee wangu Hasani Master namkumbuka mpaka kesho, brother mzee wa shamba la bibi.
Naam, naam.
Wengine si wajui, lakini tukisema katika age fulani vya sisi vijana hakuna anayenigusa. To be honest, yaani naongea ukweli Chuma.
Sikupingi.
Yaani sio hata Lukelo asimame, sio kwa ubaya.
Naam. Naam, naam.
Mimi niko naongea ile shift tunakaa tunaongea.
Nakubali.
Na movie ya kwanza nilifanya na Aunty Ezekiel.
Naam.
Movie ya pili niko na Irene Uwoya.
Naam.
Anahitaji movie yangu kwa milioni 7 nikamkatalia.
Yes.
Fanya movie kutoka Fia Ghetto, niko na babangu Majuto.
Ndio. Naam.
Mkatakucha waliuza wao, Pakana Pakao waliuza wao, Steps na Splash.
Naam. Naam.
Sasa zinapigana, tunakaa hivi tunaongea hivi na watu wewe kwa alikuwa anaitwa Diveshi, kuna Lavish, tunakaa hivi tunaongea tunapanga budget.
Yes.
Ambaye mimi bila hii sichukui, hivi sichukui. So nishalijua soko nataka nini. Baada hapo nikaja nikaanza kuuza movie DSTV. Movie yangu ya kwanza naongea na mtu wa kwanza content media direct. Movie yangu ya kwanza walichukua The Beautiful Posters ilikuwa kama kwa wakala.
Naam, naam.
Yule mwamba akanirudia akaniambia sawa, tuona movie yako ni nzuri. Tuende kufanya biashara nawe. Nikauza movie inaitwa Mjerumani.
Naam, naam.
Sasa mimi mwenyewe nikakuwa mimi mwenyewe na Mzee Mbembe. Ile movie kaja nikaiuza Azam, kaja kuuza Star Times. Sasa mimi nilikuwa najua nini maana ya filamu na watu nini wanataka.
Naam.
Kwa hiyo Luke mimi kweli kanizidi kune kuigiza tu, ila kune uzalishaji,
Yeah.
kune kudirect aje kunigusa katika maisha yangu. Lakini he is my brother na mheshimu kwa sababu kupiga hatua ni yeye.
Naam.
Alikuja kufanya movie inaitwa Tambala Bovu na Pete Farasi. Alikuja na mtu anaitwa Rashidi Mrutu.
Mm-hmm.
Walipokuja kule bado sisi wakishua wanahitaji gari, lakini Luke ndo alipa connection na wale watu.
Yeah.
Baada ya kuconnection na wale watu, nilifanya filamu nikawapa gari. Hawakunilipa hela nzuri, ni search. Kwenda mjini kutafuta soko, nikakutana na director ambaye alikutanisha na nani? Luke Lukamo. Kama vipi bwana, natafuta soko brother, nikamwonyesha movie yangu ya kwanza ilikuwa na vigezo, ambaye editor alikuwa Baba Sudi, ambaye ni mtu ambaye namheshimu mpaka akiita kwenye filamu yote nakuja kufanya, hata akisema kwa shilingi 10. Mtu kuiona akaipenda, akafanya color grade, akafanya kila kitu, akasema filamu hii ni kali mzee.
Yes.
Ndio kupita movie ya kwanza, nikajipanga nikafanya Beautiful Posters, nikajipanga nikafanya movie na Irene Uwoya, nikajipanga nikafanya movie na Majuto, Mkatakucha, Pakola Mbakawa, ambao movie zote zilifanya vizuri.
Vizuri. Yeah.
Kwa bwana Lukemi ikanishinda kwenye kitu hiki, mimi kwa sijui mashabiki kwenye kuigiza.
Yeah. Naam.
Yaani it's like a diamond bro.
Nakubali.
Sio kwa ubaya tu maswali hapa kwa sababu yaani kwa anaujua na kwenye kuigiza mimi kuwa mwalimu, mimi ni mwalimu wake.
Naam.
Asije akafuta comment kwenye Instagram Chuma.
Yes. Anyway,
Hivyo.
Chuma, Mimi nashukuru sana kwa na wewe. Natamani kama tungekuwa na muda mwingi zaidi kwa sababu story ni nyingi, lakini itoshe kusema tuishie hapa, lakini next time lazima tukae tena kwa sababu tutataka tu balance story, tukutane na Lucky alafu turudi kwako, ikibidi hata muwe wote ili tuchagishe.
Yes. Hicho mwite najua ataanza ya so, lakini ndo kakaangu mwenyewe.
Wabongo wanaongea Kiingereza pia, hawezi kupita, hawezi pita.
Imeisha hiyo chuma.
Haina noma mwanangu, pamoja.